Habari za saizi ndugu wananchi wenzangu, ninapenda kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Nashukuru sana kwa shirika la Mwedo pamoja na vikundi ambavyo viko chini ya Mwedo, hasa vijana pamoja na wanawake. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nimepata leo bidhaa kutoka katika vikundi ambavyo viko ndani ya wilaya ya Longido. Sasa mimi kama afisa biashara, faraja yangu kubwa ni kuona bidhaa za Longido zinanunuliwa na bidhaa zilizotengenezwa na vijana wa Longido. Kwa mfano hapa ninaye unga, hii ni kilo 1 ya unga wa lishe kutoka katika kikundi cha Emayani kutoka Kimokoa. Huu ni unga mzuri sana ambao ukiutumia unaweza ukapata virutubisho, sio kwa mtoto, sio kwa mzee, sio kwa vijana, kwa mtu yoyote ambaye anaweza akatumia unga huu na akapata virutubisho vinavyopatikana katika unga huu. Nikirudi upande wa pili hapa ninao sabuni ya kunawia mikono ambayo inatoka katika kikundi cha vijana kinachoitwa Osigil Liquid. Sasa ukiangalia hizi bidhaa zote zinatoka katika viwanda vyetu vidogo vidogo vya ndani. Kwa nini tusiboreshe? Kwa nini tusipende vya kwetu, vitu vya ndani? Vijana wamejitahidi, wameonyesha kazi nzuri na mimi nimefurahia. Kama afisa biashara ninajivunia kuwa na wafanyabiashara tena chipkizi wa jinsi ya namna hii. Kwa hiyo nawapongeza sana, pia nawakaribisha watu wengine wakija Longido, usiache kununua product hizi, maana nimezitumia leo hii nilipozikuta hapa nikapata faraja tena ya kuchukua tena, na nitaendelea kuchukua. Na wewe nikusii kabisa, nunua bidhaa kutoka katika wilaya ya Longido, maana ni bidhaa bora na zina umuhimu sana katika jamii yetu. Asanteni.